Njoo uliweka simu hapa. Usikimbie sana. Naziona pesa kwenye mikono yako. Sijui tutakula pamoja?
Ndio, ndio.
Sio zime, sio zita. Zimeshaanza na zitaendelea.
Nashukuru Baba.
Ninakuona kwenye kampuni, naiona hii kampuni ikikukubali. Naona nini?
Ikikubali.
Ikikukubali wewe.
Ndio.
Na kukufanya kama kiongozi.
Nashukuru Baba.
Ninakuona katika eneo la jikoni.
Ndio.
Nakuona katika eneo la jikoni.
Ndio.
Ndio nini?
Mimi mpishi.
Ninakuona ukiwa mpishi mkuu.
Nashukuru Baba.
Kwenye kampuni, kwenye ofisi.
Ndio Baba.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Ninaona ukisimamia wenzako.
Ndio Baba.
Unanisikia?
Nakusikia Baba.
Ninaona pesa.
Nashukuru Baba.
Naona nini?
Pesa. Ndio.
Mwezi wa pili.
Ndio Baba.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili.
Ninaona simu.
Ndio.
Naona simu ngapi?
3.
Naona zikikuhitaji ukafanya nao kazi.
Nashukuru sana Baba.
Huko unafanya kazi wapi?
Niko Arusha kwenye kampuni moja ya uwindaji.
Ya uwindaji?
Ndio.
Ukisimama kama nani?
Kama mpishi.
Mungu ameachilia kibali kwako.
Ndio Baba.
Pesa zitaingia.
Asante Baba.
Pesa Yaani utajikuta ukizunguka hivyo unazo.
zitaingia. Asante Baba.
Utaniletea?
Nitakuletea.
Kwanza mwezi wa pili.
Ndio Baba.
Kwanza mwezi tuko mwezi wa pili sasa leo tarehe 2 eh?
Ndio.
Baba, ui, tayari hizo hapo zimefunguka kwako.
Asante Baba, asante Baba. Asante Baba.
Unanisikia?
Nakusikia Baba.
1, 2, 3. Una watoto wangapi?
Watatu.
Huyu mwanamke ambaye ulimwacha, ambaye ni mama wa watoto.
Ndio.
Msaidie, usimwache.
Sawa Baba.
Nikwambiaje?
Nimsaidie.
Mungu atakubariki. Ili Mungu akubariki zaidi.
Ndio.
Alishakuzalia watoto.
Ndio.
Hata kama makosa yalitokea kati yenu wawili.
Ndio.
Ila msaidie. Hata kama mtaki tena, lakini fanyaje?
Nimsaidie.
Watoto wako kwa nani?
Wako kwangu.
Okay, msaidie.
Sawa.
Ninamuona katika sehemu ya pombe.
Ndio.
Namuona?
Katika sehemu ya pombe.
Na hii pombe ni pombe za kienyeji.
Ndio Baba. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Usimwache.
Sawa Baba.
Amekuzalia watoto. Na hili ni somo pia kwa watu ambao mko hapa. Hata kama mkiachana, Mungu akikuinua wewe, kama una Yesu ndani yako, kumsaidia mtu sio dhambi. Mungu atakuinua. Na ili Mungu akuinue zaidi.
Ndio Baba.
Mungu utapata hela. Sio tayari unazo kidogo kidogo, sio mbaya.
Shukuru Baba.
Zipo. Nenda mnunulie nguo nzuri. Au muite aje tu na aje hata na ndugu yake yote, mnunulie nguo nzuri. Mwambie kusaidie kwa matumizi.
Asante, nitafanya hivyo Baba.
Mpe hela kidogo.
Nitafanya hivyo.
Mwambie kusaidie kwa nini?
Kwa matumizi.
Usimwache.
Sawa Baba.
Kwa sababu alipokuacha, alipofanyaje?
Aliponiacha.
Alipokuacha aliondoka kwa kiburi.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa mzuri.
Ni kweli.
Mimi simjui mke wako. Unakuwa unamjua?
Hapana.
Uliwahi kunionyesha?
Hapana.
Mungu amebariki, ana shepu nzuri kipindi hicho.
Ni kweli.
Kile kitu kikampa kiburi.
Ndio.
Wakati ule wewe ulishapoteza mwelekeo wa maisha, akaondoka kwa kiburi.
Ndio. Ndio.
Akaingia kwenye mambo mengi mabaya.
Ndio.
Wewe usimfanyie mabaya, fanyie wema.
Sasa nitafanya hivyo Baba.
Unasikia?
Nakusikia ndio.
Ukimfanyia wema, Mungu atakuwa na kila sababu ya kukubariki wewe. Nimekwambiaje?
Mungu ana kila sababu kunibariki mimi.
Atakuwa na kila, sio na atakuwa ukifanya.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ana maisha magumu sana.
Sawa sawa.
Ana nini?
Ana maisha magumu.
Unajua hilo?
Nafahamu.
Wakati mwingine analala pale pale kwenye baa, anaamkia pale. Unajua hilo?
Nafahamu.
Usimwache.
Ndio.
Sijasema mrudiane. Swala la kurudiana ni maamuzi yako.
Hapana.
Mimi nilichosema, kwa sababu amekuzalia nini?
Watoto.
Watoto. Leo una watoto wazuri. Wala watoto hawakurushwa mbinguni wakaja duniani. Alibeba miezi ngapi?
Miezi 9.
9. Aliwateseka nao. Kumbuka kwa ile fadhila. Waangalia wale watoto, zile ni fadhila za kukufanya umkumbuke na yeye.
Sawa sawa.
Ukitoka kwenye ibada leo, wiki hapo ukiweza mtafute. Tafute mtu mmoja, mwambie naomba kuonana nawe mjini. Umeelewa?
Sawa.
Mwambie nimekuita kwa sababu mwambie nimekukumbuka. Mwambie ni mama wa watoto wangu. Sijasema nataka turudiane, ila nimejisikia leo acha nikupe zawadi. Mwambie acha nifanyaje?
Unipe zawadi.
Ulinizalia watoto, acha nikupe zawadi.
Sawa.
Ile chakula kizuri, nunulie nguo nzuri kidogo hapo, mpe na hela, mwambie nenda na maisha yako.
Sawa.
Kila ukipata pesa muite namna hiyo.
Sawa.
Kila ukipata pesa muite namna hiyo.
Sawa.
Kwa sababu kilichomsababisha kuingia kwenye pombe ni msongo wa mawazo. Msongo wa nini?
Wa mawazo.
Aliokuwa anawategemea wote wamemwacha. Sasa akaona dawa ni nini?
Pombe.
Kwa hiyo ukianza kumsaidia hivyo itakuwa ni njia mojawapo ya kumtoa kwenye mateso.
Sawa.
Sawa?
Sawa baba.
Kumbuka wale watoto. Sijakwambia mrudiane.
Hapana.
Ila kumbuka wale watoto.
Sawa.
Amekuzalia wale watoto. Una watoto wa kiume wangapi?
Moja.
Wa kike?
Wawili.
Waangalie wale watoto.
Sawa.
Alafu ukiona wale watoto pata moyo kumsaidia.
Sawa sawa.
Amina.